Underscore Kenya. Welcome. Now, Deputy President Kithure Kindiki has strongly criticized politicians who he says are exploiting young people for their political gain. Speaking in economic empowerment engagement at Kibirichia Stadium in Buuri constituency, Meru County, Kindiki continued to champion the Kenya Kwanza government, saying it will ensure the youth employment through projects such as the Affordable Housing Program.
During an economic empowerment engagement today at Kibirichia Stadium, Buuri constituency, Meru County, Deputy President Kithure Kindiki has criticized leaders using young people politically, saying that the government will ensure youth employment through initiatives like the Affordable Housing Program.
Hii serikali imesema hatutakubali tena vijana wetu wawe wanatumika na wanasiasa ati kupewa pesa kidogo wapigie wapinzani wao kelele. Lazima tuwatafutie kazi, na ile kazi tunatafuta, kuna kazi ambayo already tunatafuta kupitia Affordable Housing Program.
Additionally, Kindiki continued to promote the Kenya Kwanza government and the construction of county aggregation and industrial parks under the bottom-up economic agenda, claiming this initiative will ensure money in the pockets of ordinary Kenyans.
Tunataka vyakula vyote ambavyo tunakuza viwe ni vyakula ama viwe na bei nzuri ambayo itawekea mwananchi pesa mfukoni, kwa sababu tulisema sisi watu ya bottom up economic transformation tunaamini uchumi wetu ili ukue lazima tuipanue kutoka mashinani, tuweke pesa mfukoni kwa mwananchi kwanza kabla ya kufikiria wale watu ambao wako na pesa.
Speaking at the same event, the majority leader in the National Assembly, Kimani Ichung'wah, also condemned politicians who he said lack development agendas and instead try to exploit young people and divide Kenyans on the basis of ethnicity, age, and power.
We will not allow a group of disgruntled leaders who have no vision, who have no agenda for Kenya, to incite an intergenerational divide in our country and weaponize one generation of our young people against other Kenyans. Nĩ mwaigua andũ aitũ? Kũrĩ andũ marageria atĩ kũgayania andũ, mageririe ukabila ũkĩrema. Wamejaribu kugawanya watu na ukabila, imewashinda sababu Wakenya wamesema ukabila haiwasaidii.
On the other hand, Buuri Member of Parliament Mugambi Rindikiri distanced himself from politics, saying that Buuri constituency is fully focused on development.
Sisi tulisema tupange maneno yetu, tuache siasa ile ingine ya huko. Siasa ya bure ndio muhimu. Siasa ya bure ni maendeleo. Siasa ya bure ni maendeleo. Mnaenda maendeleo kai siasa. Mnaenda maendeleo kai siasa. Hebu inua mikono kama nione kama ni maendeleo tunakuja kufanya hapa sisi. Your Excellency, sisi hatuna mambo mingi. Mambo ya siasa tuliwacha kitambo. Siasa tutaingilia 2027 kule March.
While the government continues to promote the construction of county aggregation and industrial parks, Kenyans are now watching closely to see the success of the initiative. Magdalene Kanini, KUTV.
Moving on, the National Assembly